Mwanadamu anayependa kujificha hawezi kupata msaada akiwa gizani.
Nakuja. Nakuja.
Sasa hivi mnazurura tu, yani mnapishana pishana tu. Yaani kama teni limekata sentiboliti. Ndugu yako toka alikotoka kaja na mtu sio kaja na nani, wamezama ndani wameingia kwa hata hajatoka. Na wewe umetoka huko ulikotoka umerudi mikono mitupu. Haya, tuambie ndugu yetu, umetoka kufanya nini huko? Unipa tabu? Hapana.
Wanafamilia, huduma niliyoifanya huko ndani anaweza kukaa siku 4 bila kuharibika, ila zikipita siku 4 kama mjenda kuzika, mwili wake utaanza kuharibika na kuoza kabisa. Vinginevyo muupeleke mochwari ukahifadhiwe.
Sawa dokta, nashukuru sana.
Poleni sana wanafamilia.
Wewe mpumbavu, nina wasiwasi na wewe. Nahisi kabisa mama yako alichanganyiwa mtoto hospitali, akapaa mtoto ambaye sio damu yetu, sio mwanafamilia yetu. Wewe mpumbavu wewe.
Mama, naomba usifanye kitu chochote mpaka nitakapofika mimi hapo.
We mpumbavu nini? Ina maana unanipangia cha kufanya? Yaani mkeo ameshikwa na uchungu anatakiwa akajifungue.
Lakini mama, imekuwaje? Mbona siku za kujifungua mke wangu ulikuwa bado?
Shangazi.
Nini?
Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Hebu jaribu kupunguza ukali wa maneno. Natumia rafudhi nzuri ya kuweza kuzungumza.
Unazungumza nini Sandra? Eh? Alichokifanya ni hilo sio sawa kabisa. Yaani amesababisha watu wote hapa msibani wametawanyika sababu yake yeye. Yaani ametia fedha ya familia. Alafu amekuja na daktari, sijui daktari, sijui nani, sijui daktari wa mifugo, kaingia ndani, sio kachoma sindano, sio kafanya nini. Nilo, hivi unasema mama yako ataamka? Mama yako kashakufa. Kilichotakiwa ni kuzika, mpumbavu wewe.
Shangazi, yani hicho unachokiongea kinaingia huku kinatoka huku. Sitojali kitu chochote kile. Mbona unang'ang'ania mamangu azikwe wewe? Au wewe ndo lomuua?
Kwa hiyo nampangia Mungu, si ndio? Hebu njoo tumpeleke akajifungue huko.
Sawa.
Nakwenda kuwa malkia wa wachawi. Nakalia kiti. Akijifungua tu kitoto kitakuwa halali yangu.
Safi.
Pumbavu wewe. Na tena siku nyingine usijaribu kunyanyua kinywa chako kanijibu, mpumbavu mmoja wewe. Na kama hizo bangi zako unavutia chooni, basi za kwangu mimi navutia kaburini, mpumbavu mmoja wewe. Wewe unajikuta nani haswa wewe? Kwa sababu umeenda mjini unajiona kama umekuwa Tyson. Mwangalie. Chunga sana akili yako. Nilo, Nilo. Hivi unajua unanikosea sana? Eh? Unanichukulia kwamba unanimudu, si ndio? Naomba funguo.
Samahani kwa kukukosea shangazi, lakini siwezi kutoa funguo.
Narudia tena, naomba funguo.
Sitoi funguo.
Naomba funguo Nilo.
Sitoi funguo shangazi.
Naomba funguo.
Sitoi funguo.
Naomba funguo.
Nimesema acha!
Mama, mama naumia.
Suzi, Suzi, ikaze basi kipenzi changu. Mbona kwa hivyo?
Ui, Mungu. Ah, mama naumia mimi.
Basi mama, kama hajakujifungua usiniambie.
Mama naumia.
Sasa hata kama anajifungua namzalisha yeye mtu hai huko.
Basi jikaze basi Suzi. Mbona tukatisha tamaa lakini?
Ah. Oh.
Unasikia? Tumeshakaribia. Hebu jitahidi kujikaza tu kufika.
Oh, mimi naumia jamani.
Hebu tuende. Huu ni mchezo, sio kawaida. Kuna mtu nyuma ya hili jambo. Vita ya kugombania kiti ni kubwa.
Nisikilizeni nyinyi. Kama tukiendelea kubishana hivi kwa ajili ya kuziba ufa tu, basi tutaujenga ukuta. Na wewe kaka Nilo, kwa nini usimkabidhi funguo shangazi tuweze kumzika mama? Hujui ni laana kiasi gani kubaki na maiti ndani?
Sandra, na wewe umeanza kujiunga naye? Sio ndugu yangu Sandra. Hauna uchungu na mama. Kumbuka wewe umenifuata, umeniambia kama umemwona mama. Leo hii unaniambia nimpe funguo. Nimesema funguo sitoi. Hauna uchungu na mama Sandra. Mama amekulea miezi 9 tumboni. Leo hii unaniambia nimpe funguo. Funguo sitoi.
Kwa hiyo wewe ndio unaniambia mimi maneno hayo, si ndio? Wewe ndio mwenye uchungu na mama? Uchungu wa kubaki na maiti ya mama yako ndani unakataa isizikwe. Ni wewe? Kaka Nilo, mkabidhi funguo shangazi tuweze kumstiri mama. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Yoyote atakayekuwa kinyume na mimi kwenye hili sio ndugu yangu. Sitoi funguo.
Sandra, unamwona ndugu yako alivyokuwa na dharau? Sasa vitu vyote tumefungia humo ndani. Tunafanyaje sasa? Eh? Haji kwamba ni laana kukaa na maiti ndani jamani. Yaani mfi yangu tumefungia ndani afu nje tunalumbana tu kisa funguo. Au ananichukuliaje mimi? Eh? Jamani, yaani hajui kama mimi nimeumia. Nimeumizwa sana na msiba wa wifi yangu. Nimeumia Nilo mimi. Sana nimeumia jamani. Nimeumia mimi jamani. Nilo! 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 Sana mimi mnanitesa, mnaniumiza mimi jamani. Nitesa makusudi kwa sababu mimi ni mwanamke. Mimi ni kiongozi wa kike niliyebaki, hamuniheshimu mimi. Nateseka, wifi yangu ananiuma. Ananiuma mimi, kwa nini hamuniheshimu? Ah.
He? Mbona sisikii chochote? Hii? Mama, nimepona.
Suzi, umepona? Suzi, hii ni michezo. Hii ni michezo michafu mke wangu unaofanyiwa. Suzi, naomba turudi nyumbani. Na kuanzia sasa nakuomba Suzi, usiende sehemu yoyote ile, baki na mimi tu. Mama, mbona unanifanyia hivi mama yangu? Nimekosea nini mimi mama? Nimekosea nini? Kwa nini unamtesa mtoto wa watu?
Enieni, acha ujinga. Suzi aendi kokote kule, nenda naye nyumbani kwangu. Unataka kunitia aibu hapa kijijini, si ndio?
Hakuna cha aibu mama. Mama, sitaki kukuvunja heshima mama yangu. Na kuheshimu mama ujue. Sikiliza, Suzi ni mke wangu na atabaki kuwa kwangu na hawezi kutoka kwenye mikono yangu. Kwa nini unanifanyia hivi mama? Mama, unataka nikufanyie nini? Au unataka nikuvunjie heshima kila mmoja ajue kama nini sina heshima? Inatosha. Inatosha tulipofikia mama. Sitaki kumpoteza mke wangu. Niacheni na mke wangu basi.
Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Sasa ngoja nikuvulie nguo ili nikuonyeshe paka mkubwa huyo.
Vua! Vua, mimi niko radhi kukuangalia mama, na kuangalia ndio nakuangalia.
Si unataka kujizalilisha? Jizalilishe. Ila mimi nakwambia vipi? Hapa naondoka na Suzi. Hawezi kwenda kwako Suzi hata kidogo. Suzi, naomba twende nyumbani. Twende nyumbani. Naomba tuondoke. Tuondoke. Nyumbani.
Jamani, lakini unaniumiza.
Twende nyumbani.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Oh mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Oh mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Oh mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Mwandola,
Niko hapa tabibu wangu.
naomba chota unyayo uliokuwa mbele yangu. Mwanadamu anayependa kujificha hawezi kupata msaada akiwa gizani.
Sitaki unishike. Yaani sitaki uniguse kabisa. Sitaki uniguse bana, kwani usikii usisikie kitu gani?
Suzi mke wangu, naomba usinichukie. Mimi wala sio mbaya wako. Yaani mimi ndo napambana kupambania uhai wako. Sawa. Naomba ubaki hapa hapa pumzika. Kuna sehemu naenda mara moja narudi.
Tena ufanye uwahi kurudi unipikie chakula. Maana mimi sijisikii kufanya chochote kile.
Usijali kipenzi changu. Tena nitakupikia kile chakula unachokipenda. Sawa. Ila naomba usitoke. Sawa. Nguo zako zimechafuka kweli. Nakuja.
Binadamu wabaya, binadamu, binadamu wabaya. Nikifanya jema